Ninakusihi e Bwana, mimi pamoja na wenzangu hao na wengine wote watakaokuwa wanatusikiliza kwa njia ya YouTube, WhatsApp. Baba Mtakatifu, ninaomba neno hili likasukumwe na nguvu ya Roho wako e Bwana. Fahamu zetu na mioyo yetu ikapate kupokea na kuelewa kile ambacho Mungu unatusemesha Bwana saa hii. Badilisha mitazamo yetu, badilisha fikra zetu. Kuna mahali nafsi zetu zimekuwa ngumu kubadilika, lakini tunaomba neno lako likashuke kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Bwana, ukatusage tiki tiki ili tuweze kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi kwa neema ya Mungu nitaomba uvumilivu wako leo kidogo, kama nitachukua muda ili nimalize kile kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu kwa uzito wa kipekee. Na ujumbe ambao Bwana amenipa unatoka kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka wa 42. Luke chapter 10 verses 38 up to 42. Biblia inasema namna hii: Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyosema, maandiko yetu yametoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka wa 42. Nimekusomea vizuri kabisa, na kichwa cha somo letu kimebebwa na maneno yanayosema tumia vizuri uwezo wa kuchagua uliopewa na Mungu. Tumia vizuri uwezo wa kuchagua uliopewa na Mungu. Tumia vizuri uwezo uliopewa wa kuchagua, uwezo wa kuchagua uliopewa na Mungu. Jioni, daftari yako iko wapi? Kalamu iko wapi? Jumapili ijayo nitakutoa nje. Tumia vizuri uwezo wa kuchagua uliopewa na Mungu. Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka wa 42. Sasa kwenye kisa hiki tunamuona Martha na Mariamu. Yesu alikuwa amekwenda kwenye kijiji akakutana na hawa wadada wawili, Martha na Mariamu. Na Martha na Mariamu wote walipewa uwezo wa kuchagua, uwezo wa kufanya maamuzi. Lakini mmoja alifanya uchaguzi sahihi na mwingine hakufanya uchaguzi sahihi. Mmoja alitumia vizuri uwezo wake wa kuchagua aliopewa na Mungu, lakini mwingine alitumia vibaya uwezo wa kuchagua aliopewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu, kama kuna zawadi ambayo ametupa sisi wanadamu, ni uwezo au uhuru wa kufanya uchaguzi, wa kufanya maamuzi. Mungu ametupa. Mungu ametupa. Sasa ni jukumu lako kwamba unautumiaje huo uhuru au uwezo wa kufanya uchaguzi, wa kuchagua mambo. Mtu mmoja aliandika mahali akasema, "Our greatest power in life is the power to choose." Uwezo au nguvu yetu kubwa tulionayo ni nguvu ya kufanya maamuzi, ni nguvu ya kuchagua. Ni nguvu ya kuchagua. Kuna watu wameamua kuchagua kutokuja ibadani leo, lakini kuna watu wameamua kuchagua kuja ibadani. Nguvu ya kuchagua. Na maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu walitumia vibaya uwezo wao wa kuchagua, uwezo wao wa kufanya maamuzi. Maisha yameharibika. Kuna ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu hawa watu wamefanya uchaguzi wa maamuzi yao vibaya. Ziko serikali nyingi sana ambazo zimetolewa madarakani kwa sababu viongozi wao walitumia uwezo wao wa kuchagua kufanya maamuzi vibaya. Lakini yako makanisa mengi ambayo yamevurugika kwa sababu wachungaji au maaskofu walitumia uwezo wao wa kuchagua kufanya maamuzi vibaya. Sasa unaweza ukafikiri kwamba yanayotokea kwenye ndoa ya jirani yako hayawezi kutokea kwako. Unaweza ukafikiri yanayotokea kwenye kanisa la jirani yako hayawezi kutokea kwako. Utakuwa ni mpumbavu, utakuwa ni mtu mpumbavu peke yake unayejipumbaza kwamba yanayotokea kwa watoto wa wengine hayatatokea kwa watoto wako. Utakuwa mpumbavu. Utakuwa mpumbavu unayewaza kwamba yanayotokea kwenye makanisa ya wengine hayatatokea kwako. Utakuwa mpumbavu kama unawaza yanayotokea kwenye nchi za wengine hayatatokea kwenye nchi yako. Utakuwa mpumbavu. Kwa sababu gani? Ishu iko kwenye namna ya kutumia vizuri uwezo wa kuchagua uliopewa na Mungu. Namna ya kuchagua, namna ya kutumia vizuri uwezo wa kuchagua uliopewa na Mungu. Kama kuna kitu nimesema au zawadi ambayo Mungu amemkirimia au amempa mwanadamu ni uwezo wa kuchagua, uwezo wa kufanya uchaguzi. Lakini kwamba unachagua kitu gani au jambo gani, kwamba ni sahihi au sio sahihi, hapo ndipo penye mtihani. Hapo ndipo penye mtihani. Hapo ndipo ndio penye mtihani. Ndio maana unaweza ukayacheka tu mataifa mengine yanavyovurugana, yanavyofanya nini. Shida ni wametumia vibaya uwezo wao wa kuchagua kufanya maamuzi. Ndio maana zinaingia kwenye fujo. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba eti na wewe uko salama sana. Unaweza ukawa na viongozi ambao wanaweza wasitumie vizuri uwezo wao wa kuchagua kufanya maamuzi. Unaweza ukaingia kwenye shida hiyo. Unaweza ukawa na watoto ambao wanaweza wakatumia vibaya uwezo wao wa kuchagua kufanya maamuzi, ule uwezo Mungu aliowapa. Wako watoto walichagua kunywa madawa ya kulevya, wazazi wao wanasikitika, lakini hawana cha kufanya. Wako watoto walioamua kuwa mashoga, mpaka leo wazazi wao wanalia. Walifanya maamuzi vibaya, walifanya maamuzi vibaya. Walifanya maamuzi vibaya. Wako watoto wa kike waliojiingiza kwa wanaume ambao wenye wake zao wakazalishwa, leo wanajuta. Kwa sababu gani? Walifanya maamuzi vibaya, hawakutumia vizuri uwezo wao wa kuchagua ambao walipewa na Mungu aliye hai. Glory be to God.
Hivyo ulivyo ni matokeo ya uchaguzi uliofanya kwenye maisha yako. Hivyo ulivyo ni matokeo ya uchaguzi uliofanya, uliochagua. Sasa kila uchaguzi una gharama. Chagua kuvuta bangi, iko gharama. Chagua kuwa shoga, iko gharama. Chagua kuwa mchawi, iko gharama. Chagua kuwa mchungaji, iko gharama. Chagua kuwa mwimbaji, iko gharama. Chagua kuwa kiongozi, iko gharama. Chagua kumkataa Mungu, iko gharama. Chagua kumkubali Mungu, iko gharama. Kila uchaguzi unaofanya iko gharama ya kulipa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu ametupa namna mbili za kutumia uwezo wa kuchagua vizuri. Kwanza uelewe Mungu amekupa uhuru. Mungu huwa hakulazimishi. Amekupa uhuru wa kufanya uchaguzi, wa kuchagua. Lakini hakulazimishi, ila anakushauri kwamba uchague kitu gani. Anakushauri. Lakini mwenye maamuzi ni wewe. Mwenye maamuzi ni wewe. Ndio maana anasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, anasema nimeweka mbele yako, I have set before you, nimeweka mbele yako mauti na uzima. Mauti na uzima. Mungu ndio anasema ameweka yeye mauti na uzima, alafu anakuambia chagua. Maanake uwezo wa kuchagua sio wa kwake tena, ni wa kwako. Ila yeye anakushauri, anakwambia chagua uzima, kwa sababu unapochagua mauti iko gharama yake. Kwa hiyo anakwambia chagua uzima, kwa sababu yeye anaelewa ukichagua uzima utanufaikaje na ukichagua mauti utapata hasara kiasi gani. Kwa hiyo hakulazimishi, ila anakupa upana wa kuelewa ili ufanye uchaguzi wako vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Glory be to God. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, kwamba hakulazimishi kufanya uchaguzi, lakini anakupa neno lake ili ulielewe, likusaidie katika kufanya uchaguzi sahihi. Ndio maana Suleiman alipoteuliwa kuwa kiongozi, kitu cha kwanza alimwambia Bwana, ninaomba hekima ili ifanyeje? Anasema nipate kujua jema na baya. Ili afanye nini? Ili aweze kuchagua lile lililo jema. Kama hawezi kutofautisha jema na baya, anaweza kuchagua baya alafu ikawa shida kwake, ikawa shida kwake. Ndio maana Kumbukumbu la Torati ile 11 mstari wa 26 mpaka wa 27 anasema nimeweka mbele yako baraka na laana, chagua. Hasemi nimekuchagulia, anasema chagua. Na anasema kabisa ukichagua baraka faida zake ni hizi, na ukichagua laana faida zake ni hizi. Uwezo Mungu ameweka ndani yako wa kuchagua. Tumia vizuri uwezo uliopewa na Mungu wa kuchagua, wa kufanya maamuzi, utumie vizuri. Ndio maana ukiangalia kwenye Hesabu sura ya 22 mstari wa 18, kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 18, unamkuta pale Balaamu aliambiwa na Balaki kwamba aende akawalaani wana wa Israeli. Hilo ni jambo baya. Unamlaani vipi mtu aliyebarikiwa na Bwana? Kwa hiyo Balaamu, kwa sababu alikuwa na ufahamu wa neno la Mungu, akasema mwambieni Balaki hata angenihonga na mali na nyumba na nini, anasema siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, siwezi. Manake siwezi nikafanya maamuzi, siwezi nikachagua kitu kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, nitakuwa najiangamiza mwenyewe. Ndio maana nimekuambia kwamba Mungu anakufundisha neno lake ili uelewe namna ya kuchagua vizuri. Manake maisha yetu yamejaa uchaguzi, full of Choices. Kuna watu leo wamechagua nivae nguo gani, niache gani, kaangalia hii, kaacha, karudisha, kachagua. Nivae kiatu gani, kachagua. Nisuke msuko gani, huu sitaki, huu kachagua. Full of choices. Niimbe wimbo gani, wamechagua. Nikae wapi, umechagua. Maisha yetu yamejaa maamuzi. Ukiwa hujui neno la Mungu, utafanya uchaguzi vibaya. Utachagua kumwacha mkeo, utachagua kuharibu familia yako, utachagua kuharibu maisha yako kwa kufanya dhambi, kwa kuchagua kufanya maovu. Umechagua kwa sababu huo uwezo Mungu amekupa ndani yako. Ndio maana nakwambia hapa, tumia vizuri uwezo wako wa kuchagua ambao hukupewa na mtu mwingine, ulipewa na Mungu aliye hai. Mungu ametupa namna mbili za kutumia uwezo wa kuchagua vizuri. Nimesema ya kwanza ni neno lake, lakini ya pili ni mashauri. Ni mashauri. Anasema kwenye mashauri, counsels. Anasema kwenye Mithali sura ya 11. Nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Mithali sura ya 11 mstari wa 14 anasema namna hii: pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Ushauri maana yake ni kwa maneno mengine unaweza ukasema ushauri ni kama maoni, ni maoni ya mtu, ya watu, ili katika maamuzi yako juu ya watu, juu ya vitu, juu ya maisha yako yawe na uchaguzi sahihi. Mungu anajua upungufu wetu, kwa hiyo anataka kuwepo na wingi wa mashauri yatakayokusaidia kufanya uchaguzi sahihi. Anataka kuwepo na wingi wa maoni yatakayokusaidia kufanya uchaguzi ulio sahihi. Lazima uwe na wingi wa maoni. Wingi wa maoni utakufanya uwe na uwezo mkubwa wa kutumia uwezo uliopewa na Mungu kufanya uchaguzi. Lakini kama umeamua kuminya maoni, ukachagua tu watu wachache, ukasikia kidogo kutoka kwao, ujue uwezo wako wa kuchagua kitu sahihi unakuwa mdogo sana, na matokeo yake kama wewe ni mchungaji wa kanisa, kanisa linaweza kuanguka. Matokeo yake kama wewe ni mwanasiasa kwenye taifa, taifa Biblia inasema litaanguka, kwa sababu hauna wingi wa maoni, hauna wingi wa mashauri. Kwa hiyo uwezo wako wa kuchagua uliopewa na Mungu wa kuchagua kitu sahihi unakuwa mdogo, kwa sababu umekosa wingi wa maoni, umekosa wingi wa ushauri, au umepuuzia maoni, au umepuuzia ushauri. Kwa mfano, wewe mtoto wa kike unataka kuolewa, umemkuta mtu ana mume wake ndio anakurubuni, nitakujengea nyumba, nitafanya nini, nitafanya nini, anakurubuni. Alafu unaenda kwa msichana mwenzio, kwambia bwana fulani ameniambia kwamba atanioa, atanijengea nyumba, lakini ana mke wake. Alafu huyo rafiki yako anakwambia, wewe si ukubali kama maisha yanakuendea poa, kwani nini eh? Wewe ukiwa na nyumba, ukiwa mwenyewe utasubiri miaka mingapi ndio ujenge nyumba? Kama nakujengea nyumba, wewe sikubali tu, na mwisho wa siku si utakuja utatubu. Alafu unatoka unaenda unatekeleza. Utafanya uchaguzi usio sahihi kwa sababu ya ufinyu wa maoni. Lakini kama ungetoka pale kwa yule ukaenda kwa mama yako ukamwambia, mama, kuna mtu amekuja ameniambia 1 2 3, mama unanishauri vipi?
Ukatoka pale ukaenda kwa mchungaji wako wa kiroho, muangalizi aliyowekwa na Mungu wa roho yako, ukamwambia baba, nimekuja na moja mbili tatu, ninaomba opinion yako. Umeona, ninaomba opinion yako. Alafu ukapata upana wa mashauri. Nataka nikwambie, uchaguzi utakaotoka hapo lazima uwe uchaguzi mzuri, kwa sababu una upana wa maoni. Sasa ili utumie vizuri uwezo wa kuchagua ambao Mungu ameweka ndani yako, lazima ukubali kutafuta maoni ya watu wengi kuhusiana na jambo. Lakini kama wewe mwenyewe tu unaamua naacha mke wangu, naacha mke wangu, utatumia huu uamuzi wa kuchagua vibaya vibaya. Nenda kwa walioishi kwenye ndoa miaka 20, nenda kwa walioishi kwenye ndoa miaka 10, nenda kwa walioishi kwenye ndoa miaka 50. Tafuta opinion alafu uje na maamuzi. Lakini akili yako wewe mwenyewe kwa mujibu wa Biblia haitoshi. Haitoshi. Ndio maana nasema pasipo mashauri taifa linaanguka. Lakini mashauri yakiwa hivyo, taifa linapata wokovu. Angalia mfalme, na kujengea msingi tu. Angalia mfalme Rehoboam kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Mfalme Rehoboam alipopewa tu ufalme, wakamjia wananchi wake, wakamjia watu, wakamwambia mfalme, tunaona changamoto hizi zimezidi, tunaomba utupunguzie bwana gharama hizi na hizi na hizi na hizi, tunaomba utupunguzie. Mfalme akatafuta maoni ili aweze kutumia uwezo wake wa kuchagua, uwezo wake wa kufanya maamuzi, kuchagua kufanya maamuzi vizuri. Akawaita wazee, akamwambia, jamani, nimepata malalamiko kutoka kwa wananchi huko, wanataka niwapunguzie sijui kodi na nini na nini, mnasemaje? Wazee wakamwambia wasikilize, maana ukiwafanyia vizuri utawatawala muda mrefu, wasikilize. Lakini akatoka pale akaenda kwa vijana, akawauliza vijana, vijana akaambia, waambie hivi, baba yenu aliwapiga kwa baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga kwa nge. Na kiuno sijui cha baba yangu sijui kilikuwa kidogo, sijui kiuno changu kitakuwa kinene namna gani. Kwa hiyo kongwa lile la baba yangu nitaongeza mara mbili, kodi nitawatoza mara mbili zaidi ya alivyofanya baba yangu. Vijana ndio wakamshauri namna hiyo. Biblia haisemi, lakini nilifikiri kwamba angetoka pale angeita kundi la wakina mama, akawasikiliza wakina mama wana opinion gani. Lakini Biblia inasema alienda kwa wazee, alienda na kwa vijana, akafikiri kwamba imetosha. Hakutaka opinion kwa makundi mengine. Matokeo yake akasema hivi, hawa wazee wamepitwa na wakati. Kwanza hawajui, mimi nafuata ushauri wa vijana. Akatumia uwezo aliopewa na Mungu wa kufanya uchaguzi vibaya. Kwa hiyo alipoenda kuambia watu wake, watu wake walimjibu kitu simple sana, wakasema tuna nini tena na mfalme? Amechagua kutukandamiza, sisi tunachagua kumkataa. Wakaambia kuanzia leo wewe sio mfalme wetu. Wewe sio mfalme wetu. Ndio maana nilikwambia usije ukajipumbaza ukafikiri yanayofanyika kwenye nyumba ya mwenzako hayawezi kufanyika kwenye nyumba yako. Yanayofanyika kwa watoto wa wenzio ukacheka sana kwamba watoto wako kadhani wako salama sana. Ukafikiri yanayofanyika kwenye mataifa ya wengine ukacheka sana ukafikiri taifa lako liko salama. Ni swala la kutumia vizuri uwezo aliokupa Mungu wa kufanya maamuzi, wa kufanya uchaguzi. Mfalme alikuwa na kiburi kwa sababu ana madaraka, kwa hiyo akafikiri anaweza kuchagua anavyoweza tu, anaweza kuamua anavyotaka tu, lakini alivyochagua vile na wananchi wake wakachagua kumkataa. Ninataka nikwambie namna hii, kila unachochagua kina gharama, kina gharama. Kwa hiyo chagua vizuri, tumia vizuri uwezo aliokupa Mungu wa kufanya uchaguzi, wa kufanya maamuzi kwenye ndoa yako, kwenye kanisa lako, kwenye maisha yako, kwa sababu ukikosea kufanya maamuzi umekosea juu ya maisha yako. Ukikosea kufanya uchaguzi umekosea juu ya utawala wako. Ukikosea kufanya uchaguzi umekosea juu ya kanisa Na mambo yataharibika. Mungu hakulazimishi, kwa sababu amekupa huo uwezo ndani yako wa kufanya uchaguzi sahihi. Unaweza ukawa na kiburi, utaki maoni ya mtu, utaki maoni ya kanisani, wewe ndio wewe, utaki. Kisha sema umesema, takwambia umjui Mungu. Nikawa nashangaa sana na kujengea tu msingi, sijafika ninakokwenda. Ukiangalia Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7, anasema baada ya wazee kukusanyika, huyo alikuwa ni Samueli, ni mtumishi, ni judge, amewekwa na Mungu, lakini alikuwa mzee na watoto wake aliowafanya kuwa majaji walianza kula rushwa, walianza kuwaonea watu, walianza kufanya vibaya. Wazee wakakusanyika, na wakaonyesha nia yao ya kumkataa Samueli kama kiongozi wa taifa lao. Biblia inasema neno lile likawa baya machoni pa Samueli kwa sababu yeye ni kiongozi. Watu wanapokuja wanakukataa, hilo neno unafikiri litakuwa zuri? Lile neno likawa baya, lakini Biblia inasema neno lile lilikuwa baya machoni pa Samueli, lakini sio machoni pa Mungu. Kwa kuwa Mungu anaheshimu uhuru wa kile mtu anachokichagua. Mungu anaheshimu sana. Bwana akamwambia Samuel, sikiliza sauti ya watu. Ingekuwa leo ingesema sikiliza sauti ya wananchi au sauti ya unaowaongoza. Sikiliza sauti ya waumini wako. Sikiliza sauti ya watu. Anasema katika kila neno watakalokuambia lisikilize. Huyu ni Mungu. Maana yake Mungu anasema hivi, heshimu matakwa yao, heshimu uchaguzi wao, maana nimewapa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo kama wamechagua kukukataa wewe kama kiongozi, sikiliza, heshimu maamuzi yao. Sio kitu rahisi, unajua, si ndio? Tumeona kwenye makanisa waumini wanapoamua kumkataa askofu wao, nusu ya kanisa nasema hatumtaki askofu, lakini askofu hasikilizi neno lao, anataka kuendelea kukaa. Tumeona mataifa ambayo yanasema hapana, wewe kiongozi umefika mwisho, hatukutaki, lakini anang'ang'ania kukaa pale. Mungu anamwambia Samuel, sikiliza sauti ya watu wako, sikiliza katika kila neno utakayokuambia. Maana anasema Mungu, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Nikajifikiria sana, nikasema kama Mungu ambaye ana uwezo wa kuua mtu ndani ya dakika moja alikubali kukataliwa na watu, mimi ni nani? Mwanasiasa ni mtu gani? Mungu alikubali, akasema hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, wape huo uhuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna wanasiasa ambao wako tayari damu imwagike kweli kweli. Tunaona mataifa je, damu imwagike, lakini akae pale. Haelewi kwamba watu wamemkataa. Mungu anamwambia Samuel, utakuwa na raha gani kuwaongoza watu ambao hawakutaki? Wewe mchungaji utapata raha gani kuwaongoza watu ambao hawakutaki? Wametumia hiari ya uwezo wa kuamua ambao mimi niliwapa, wameutumia. Na Mungu anajua athari za maamuzi yoyote mtakayoyafanya. Ukiamua kuacha mke, Mungu anajua athari zake. Ukiamua kukaa ndani ya ndoa, Mungu anajua athari zake. Ndio maana anasema kabisa, mke mmoja mume mmoja. Maana yake anajua ukichagua kuwa na mke mwingine, anajua matokeo yake, lakini amekupa hiyo hiari. Kama umeamua kuchagua kwenda nje ya ndoa, sawa, lakini utakutana na matokeo yake. Kama umeamua kuzini kabla ya ndoa, hakuna shida, endelea, lakini utajua matokeo yake. Mungu amekupa uwezo wa kuchagua. Wewe umeamua kuchagua vibaya, kutumia uwezo wa kuchagua vibaya, Mungu anakuambia sawa, ila jiandae na matokeo ya uchaguzi wako, jiandae. Kwa hiyo akamwambia Samuel, wape watu uhuru wa kufanya maamuzi, kwa sababu nimewapa ndani yao uhuru wa kufanya nini? Wa kuchagua. Hiyo ni zawadi niliyoweka ndani ya mioyo yao. Ndio maana nilichagua kumpenda kisura wangu. Nilichagua, sikulazimishwa na baba, sikulazimishwa na mama, ulikuwa ni uchaguzi wangu.
Kwa hiyo leo kama kujuta, najutia uamuzi wangu, na kama kufurahia, nafurahia uamuzi wangu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Sasa wewe nenda kawe king'ang'anizi, shauri yako utajua mwenyewe. Nimempenda, hakuna shida, ni uchaguzi wako. Kwa hiyo saa ya kujuta utajuta wewe mwenyewe kwa sababu ulichagua. Ulichagua. Ukaangalia reception ukaona imekaa vizuri, ukaangalia usafiri umetulia, sijui nini imekaa vizuri, sawa, ingia huko ndani ukaone moto wake. Wahenga walisema uzuri wa mwanamke sio urembo huo. Sio urembo huo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu waliamua kumkataa Mungu. Mungu aliheshimu uchaguzi wao, kwa sababu ndani ya sauti za watu sauti za watu zimebeba maamuzi yao, sauti za watu zimebeba uchaguzi wao, sauti za watu zimebeba matakwa yao. Mungu anamwambia Samuel, sikiliza sauti za hao watu, kila neno lisikilize. Watu waliamua kumkataa Mungu, Mungu aliheshimu uchaguzi wao. Kama watu hawakutaki wewe kama askofu, kama watu hawakutaki wewe kama mchungaji, kama watu hawakutaki wewe kama mwanasiasa, kwa nini mnalazimisha? Wamechagua kukukataa, waache wamchague wanaomtaka. Ndio maana Joshua akawaambia, chagueni hivi leo, maana Mungu amewapa uhuru, nani mtakayemtumikia ila mimi na nyumba yangu. Tumefanya uchaguzi wa kumtumikia Mungu aliye hai. Ndugu zangu, tunao wajibu wa kutumia uwezo tuliopewa na Mungu wa kuchagua vizuri. Eva alichagua vibaya, akapata yale madhara aliyoyapata ambayo mpaka leo yametuathiri. Kuna uchaguzi ukiufanya leo mpaka watoto wako watakuja kusafa. Leo hujaoa na hujaoa, lakini ukiamua kuchagua leo vibaya mpaka watoto wako wataathirika. I'm telling you. Hapa kwenye madhabahu nazungumza. Chagua vibaya, hiyo athari itakwenda kwenye damu mpaka kizazi chako. Si umeamua kuwa mchawi? Hakuna shida. Umeamua kuwa mwanga kabisa, unawanga usiku, mara unaanguka, umekutwa kwenye nyumba hii, umechagua, hakuna shida. Si umechagua kuwa shoga? Hakuna tatizo. Umechagua kuwa mtu wa jinsia moja, endelea. Umechagua kuwa mtu mwenye kiburi, endelea. Itapita mpaka kwenye uzao wako na utakuja kujuta. Sikia neno la Bwana mchana wa leo. Ni ujumbe ambao Mungu alipokuwa ananipa nilikuwa nalia, namwambia Mungu, nisaidie kwenye maamuzi yangu mimi. Nachagua kitu gani? Nachagua kitu gani? Naelewa mimi ninachokichagua, naelewa. Kwa nini nichague kitu ambacho kitakuja kuniangamiza? Kwa nini nichague kitu ambacho kitakuja kuangamiza kizazi changu? Naelewa ninachokichagua. Nilikuwa namlilia Mungu, namwambia Mungu nisaidie, nisaidie. Nipe uwezo wa kujua mema na mabaya, nijue ninachokichagua, nijue, nielewe ninachokichagua kwenye utumishi wangu, nielewe kwenye taifa langu, nielewe ninachokichagua, nielewe. Oh, kama kuna maombi ya kumlilia Bwana ni kwamba Mungu atupe neema ya kutumia uwezo wa kuchagua aliyotupa. Tutumie vizuri uwezo wa kuchagua. Kama nilivyosema, maisha yamejaa uchaguzi, kuchagua, na watu wengine wamefanya maisha yao kuwa magumu kwa sababu walikosea kuchagua au walifanya uchaguzi mbaya, walitumia vibaya uwezo wao wa kuchagua. Ukitaka kujua jinsi watu walivyo, mtu mmoja alisema, ukitaka kujua watu walivyo, usitazame CV zao, usitazame maneno yao, tazama namna wanavyofanya uchaguzi, tazama uchaguzi wao, ndio utawaelewa kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Ukitazama anavyochagua kwamba huyu tunayesali naye huyu ndio kweli ameamua kuchagua kitu hiki, anaimba pale, anahubiri, ndio amechagua kufanya, utamuelewa vizuri. Usiangalie hapa kwamba nimeokoka, nampenda Yesu, wewe ni mwema. Hapa kila mtu anaweza kusema Utamjua mtu kwa uchaguzi wa yale anayoyachagua. Amechagua kwenda kulala kwa mwanamke, amechagua kwenda kulala kwa mwanaume, hajaolewa, amechagua, unajua, amechagua hovyo hovyo, ndio utamjua. Hata angehubiri hapa mpaka moto unashuka, hata angehubiri mpaka moto unashuka, lakini asitudanganye. Hatuwezi kumwangalia mtu kwa jinsi anavyohubiri, tutamwangalia mtu kwa namna anavyochagua mambo kwenye maisha yake. Nakwambia namna anavyochagua. Usije ukaniangalia mimi kwa hapa ninapohubiri, utapotea. Tazama uchaguzi kwenye maisha yangu, tazama uchaguzi. Usije ukamwangalia mtu anavyoimba alafu ndio ukatoa comment hapo. Hakuna cha, angalia yale anayoyachagua kwenye maisha, ndio utajua. Lakini unaona pale anaimba sauti imetoka kama sijui malaika, unasema huyu ndio. Haya, asante, nenda nenda. Alafu ukaona huko ndani uchaguzi anaokufanyia. Mtu anaweza akasema Bwana asifiwe, nimeokoka. Lakini amechagua ndani yake kutokusamehe. Lakini akisimama hapa, nimeokoka, Bwana asifiwe, ndani ana uchungu mbaya sana. Amechagua kuchukia mtu, amechagua kutokusamehe, kachagua, hajachaguliwa, kachagua. Ametumia vibaya uwezo wa kuchagua ambao Mungu amempa. Haitoshi mtu kukusifia, haitoshi mtu akakusifia ukaona kwamba labda yuko na wewe sana. Watu wana mchezo huo sana. Kanisani atakusifia baba mchungaji, unafikiri mko naye pamoja. Leo mahubiri ya leo baba, mahubiri hakuna shida. Sisemi usiseme hivyo. Wewe sema tu. Kwenye siasa huko watasema mheshimiwa tuko na wewe, mheshimiwa, watakusifia, watakupeta pete. Lakini nakwambiaje, usilewe na yale maneno. Nenda kaangalie, wape uhuru wa kufanya maamuzi, uone watakachochagua. Kama unabisha muulize Yesu. Walikwenda Hosana mwana wa Daudi, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa, wamemtandikia mpaka nguo Bwana, wamempa kila kitu, lakini saa ilipofika wakasema msulubishe, msulubishe. Pale ndio walikuwa watu halisi, maana walijifunua kwa uwezo wao wa kuchagua, walitumia uwezo wao wa kuchagua vibaya, na ile ndio iliwafunua kwamba wao walikuwa watu wa namna gani. Zile sifa walizompa Yesu zilikuwa feki, ule uzuri waliompa Yesu ulikuwa ni feki, lakini walikuwa hawampendi Yesu. Ndio maana dakika chache mbele yake wakasema msulubishe huyo. Nataka kukwambia wewe kama mchungaji, wewe kama mwimba kwaya, wewe kama muumini, wewe kama mwanasiasa, kuwa makini. Sio sifa zote zinazokuja kwako ukalewa, ukafikiri watu wanakutaka, ukafikiri watu wanakupenda. Mimi nakwambia ikitokea opportunity ya kuchagua wanachochagua, oh, watasema msulubishe huyo, hana adabu, mtoe. Lakini nawashangaa ni watu wale wale waliokuwa nasema jamani, kiongozi wetu mzuri, katupa hiki, katupa hiki. Kumbe kule ndani utamjua mtu sio kwa maneno anayosema, kwa uchaguzi anaofanya juu yako au juu ya vitu, ndio utajua. Wote wanaokusifia kwa maneno wanaonekana wako upande wako, lakini wakipewa nafasi ya kufanya uchaguzi utashangaa. Utashangaa wanavyokukataa. Hii mifano iko mingi sana. Hata Petro tumwangalie, alisema kwamba Bwana, watakapoondoka wote, mimi ikibidi kufa nitakufa na wewe. Lakini angalia alipopewa fursa ya kuchagua, alichagua nini? Anaambiwa Bwana, chagua wewe, si uko na huyo? Anasema a a. Wewe mbona hata kuongea? Anasema a a, mimi huyo mtu simjui. Amechagua, amechagua. Wewe leo ukiwa hapa kanisani unachagua kumpenda Yesu. Ukitoka nje ya kanisa unayoyachagua unajua wewe mwenyewe. Unajua wewe mwenyewe. Unapokuwa kazini kwako unayoyachagua unayajua wewe mwenyewe. Mwanangu, unachaguaga nini huko mtaani? Kanyika, unachaguaga nini huko kazini kwako? Nyange, unachaguaga nini mwanangu?
Mke wangu unachaguaga nini? Gerard, unachaguaga nini? Nafsi yako inaweza ikakusuta kwa yale unayofanya uchaguzi, kwamba nimechagua kumsaliti mwana wa Adamu kwa matendo yangu. Nimechagua kumsaliti mke wangu, hayupo na mimi, lakini kwa haya ninayofanya nimechagua kumsaliti mke wangu. Nimechagua kumsaliti baba yangu, nimechagua juzi niliona Arusha kule vijana kama wale wameua, ameua baba yake, kaweka maiti kwenye kiroba, kachagua kumuua baba yake. Chaguzi. Amechagua kumuua baba yake. Wewe unachagua nini? Wewe unachagua nini? Tuko tuliochagua kumfuata Mungu, lakini wako pia waliochagua kumkataa Mungu. Tupo tuliochagua kumkataa shetani na wapo waliochagua kumfuata shetani. Wako walioamua kuja ibadani na wako ambao walichagua kutokuja ibadani. Wako walioamua kumtolea Mungu, lakini wako waliochagua kutokumtolea Mungu. Wote hawa wamefanya uchaguzi. Wengine wamefanya uchaguzi sahihi, wengine wameingia chaka, uchaguzi wao sio sahihi. Mtu mmoja akasema, once you choose, you become a servant of that choice. You must deal with the consequences for better or for worse. Uchaguzi unaoufanya utakufanya wewe uwe mtumwa wa kile unachokichagua, utumikie yale uliyoyachagua kwa uzuri au kwa ubaya. Ukichagua jambo jema au jambo sahihi, Mungu atakupa nguvu ya kulisimamia hilo jambo. Na ukichagua jambo baya, shetani atakuwa tayari kukuwezesha utekeleze hilo jambo. Kwa mfano, unapochagua kumchukia mtu, unapochagua kutomsamehe mtu, hapo umetumia uwezo wako wa kuchagua vibaya, kwa sababu umechagua jambo lisilo sahihi. Huo uchaguzi, shetani unapochagua hivyo tu, shetani anasogea pale, anakupa nguvu. Anakupa nguvu ya kuendeleza ile chuki, maana umechagua kukaa upande wake. Na Mungu akija, shetani anasema unamsaidiaje huyu mtu? Kwa sababu hajachagua Mungu unachokitaka, kachagua chuki, kachagua kutokusamehe, na hivyo ni vitu vyangu mimi. Kwa hiyo namsaidia muendelezo wa kutokusamehe, namuwezesha kuendelea kukaa kwenye hiyo chuki. Na Mungu hawezi kuingia hapo, hata ungeomba namna, hata ungefunga, Mungu hawezi kuingia, maana amekupa hiari ya kuchagua, na wewe umechagua kutokusamehe, na wewe umechagua kubeba chuki. Kwa hiyo msaidizi wako ni Ibilisi, ambaye atakutafutia kila kitu cha kukuwezesha ile chuki iweze kukaa namna hiyo, maana Mungu hawezi kuingia. Lakini unapochagua kusamehe, Mungu anakuja upande wako. Shetani akija akianza kuingiza ingiza, Mungu anamwambia uone alichochagua mwanangu, kachagua kusamehe, amechagua kuachilia. Shetani huna kitu. Mungu anakaa mahali pale, anakupa uwezo wa kustahimili ule uchungu, anakupa uwezo wa kupambana na ile hali. Maana yake uchaguzi wako ndio uliomsaidia Mungu aje upande wako. Uchaguzi wako ndio unaomfanya shetani aje kukusaidia kutekeleza ile unataka kutekeleza. Anatokea kijana ameamua kukupenda na kukuharibia usichana wako. Anakuja anatumiwa na Ibilisi. Anakuja anakuambia hivi, Bwana amenionyesha kwamba wewe ndiye. Na akijua kwenye akili yake sio Bwana, ni yeye na shetani wake. Shetani anakuja mara moja pale kumsaidia kutekeleza ile azima yake. Kwa hiyo atakuganda, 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 atakuganda mpaka anahakikisha anakuharibia. Usikose mtoto wa kike siku ya Jumatano kesho kutwa tarehe 12. Yako mambo mazuri kwa ajili yako. Mwenzako alishaamua kumpa Ibilisi nafasi kwa kuchagua alichochagua. Kwa hiyo ajenda ile Ibilisi ndio anaisukuma, anaisukuma. Unashangaa ni chuki gani hii ambaye haiishi, haiyeyuki? Shida ni nini? Amechagua, amechagua. Kwa hiyo Mungu hana namna ya kumsaidia, Mungu hana namna ya kumwezesha, kwa sababu amefanya uchaguzi, ametumia hiari yake kuchagua. Kwa hiyo shetani anamsuta Mungu, Kwamba huyu ndi mtu wako sawa, lakini uchaguzi aliyoufanya haukuruhusu wewe kumsaidia atoke hapo. Kwa hiyo muache akae kwenye gereza la chuki, muache akae kwenye gereza la kutokusamehe. Mimi nitamwezesha kudumu kwenye hiyo chuki mpaka tutakapofikishana mahali tutakapofika. Kwa hiyo Mungu anakaa pembeni. Mungu anakaa pembeni. Utapata mapresha, utapata constipation. Unajua constipation? Ukienda chooni unatoa mavi kama ya mbuzi, kama ya mbuzi. Ile karanga karanga ile. Kwa sababu gani? Chuki. Mfumo wa mwili umeharibiwa na chuki na kutokusamehe. Ndio maana Mungu anakuambia chagua kusamehe, najua matokeo. Chagua kuondoa chuki kwa sababu najua matokeo ni mazuri. Wewe unachagua kukaa na chuki. Anakuambia sawa, lakini matokeo yake utayapata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sijui kwa nini tangu mwaka mpya Mungu ameweka kwa mzigo sana kitu cha chuki na kutokusamehe ndani yako. Lakini ni kwa sababu hilo ni gereza na Mungu anataka 2022 akutoe uanze safari nzuri. Fanya uchaguzi sahihi. Fanya uchaguzi sahihi. Usishike mambo ya mume wako tu au ya mke wako. Toka kwenye hiyo hali. Toka kwenye hiyo hali. Usichague kukaa hapo, chagua kutoka. Unaweza kumzuia Mungu kutenda mambo kwa sababu ya uchaguzi wako, na unaweza kumpa nafasi shetani ya kufanya mambo kwa sababu ya uchaguzi wako. Sasa katika kifungu cha maandiko tulichokisoma, na kuja kwenye text yangu sasa, tunawaona Mariamu na Martha, mtu na mdogo wake, wote wamepewa uwezo wa kufanya uchaguzi, lakini mmoja amefanya uchaguzi wake vizuri, ametumia vizuri uwezo wake wa kuchagua, na mwingine ametumia uwezo wake wa kuchagua vibaya. Biblia inasema Martha alimkaribisha Yesu, lakini hakuwa na muda kutaka kumsikiliza Yesu. Hakutaka kujifunza kutoka kwa Yesu kwa sababu alimzoea Yesu kama rafiki wa kaka yake. Kwa hiyo alichukulia poa. Hakuona chochote anachoweza kujifunza kutoka kwa Yesu, alimzoea. Kwa hiyo hakuona haja ya kukaa karibu na Yesu Kristo. Inawezekana umeokoka wewe, umemkaribisha Yesu moyoni mwako, lakini hunufaiki na uwepo wa Yesu kwenye maisha yako kwa sababu huna nafasi ya kuwa naye muda wote. Huna nafasi ya kuwa na muda naye. Una muda na Instagram, lakini huna muda kujifunza kutoka kwa Yesu. Una muda wa kujifunza kutoka kwa marafiki zako, lakini huna muda wa kujifunza kutoka kwa Yesu. Unaweza ukauliza ushauri kutoka kwa rafiki zako, lakini huhitaji kuuliza ushauri kutoka kwa Yesu Kristo. Huna nafasi ya kuwa na muda na Yesu Kristo. Huna nafasi ya kumsikiliza. Huna nafasi ya kujifunza kutoka kwa Yesu. Ndiyo maana umekosa raha, ndiyo maana huna utulivu, ndiyo maana huna amani. Yesu unaye, lakini hunufaiki naye. Ndiyo maana Biblia inasema Mithali 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze, mjifunze, mjifunze kwangu. Wewe unajifunza kwa nani wewe? Wewe unajifunza kwa ulimwengu. Wewe unajifunza kwenye Facebook. Wewe unajifunza kwenye Instagram. Wewe unajifunza kwenye Yesu nasema jitieni mjifunze kwangu. Maana kwenye Instagram kuna mambo machafu. Kwenye Facebook utakutana na maovu. Unajifunza wapi wewe? Unajifunza wapi? Unataka raha, unataka amani, jiulize umejifunza nini kutoka kwa Yesu? Mafunzo ndiyo yanaleta raha, mafunzo ndiyo yanaleta amani, kwa sababu Martha hakutaka kumpa Yesu nafasi. Kujifunza toka kwa Yesu kulikuwa hakupo. Moyo wake ulikosa furaha, moyo wake ulikosa amani, ulijaa uchungu na hasira. Martha akachagua kumuingizia Yesu sumu. Hebu sema sumu, kuhusu ndugu yake, kwa sababu hana mafunzo yoyote kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari wa 40, Martha anamwambia Yesu, Bwana, huoni vibaya ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi Mwambie anisaidie. Anamuingizia Yesu sumu kuhusu ndugu yake. Kama hujifunzi kwa Yesu, utataka kuwapotosha wengine kwa sababu ya tabia yako chafu. Utataka kuwaingizia wengine tabia yako. Utataka kuwaingizia wengine mambo ambayo hayafai, kwa sababu huna unachojifunza kutoka kwa Yesu Kristo. Aliona vibaya kuwa ndugu yake amemuacha atumike peke yake. Ni yeye. Kwa nini huo mtizamo amtizamishe na Yesu? Lakini amechagua kumfanya Yesu aone kama yeye anavyomuona Mariamu, kwamba Yesu, huoni vibaya ndugu yangu, huoni vibaya. Anamwambia manake Yesu, hebu na wewe utazame kama mimi, muone huyu kwamba amefanya vibaya. Hizo ni fitina. Hebu sema fitina. Kuna watu wamejaa fitina, hata humu ndani inawezekana wapo, ila mimi siwajui. Fitina. Huoni vibaya, anaingiza ingiza tu. Huoni vibaya. Kama alimchukia Mariamu, anataka na Yesu amchukie Mariamu. Kama alimuona Mariamu ni mvivu, anataka na Yesu amuone hivyo hivyo. Kwa hiyo kama hayo hayatoshi, Martha anamchagulia Yesu, anamfanyia Yesu uchaguzi kwamba Yesu, cha kufanya mwambie aje anisaidie. Yesu anatumia uwezo wake wa kuchagua, anatumia uwezo wake wa kuchagua vizuri, na anachagua kumkatalia Martha kwa sababu Yesu alijua the choice you make will make you. Mtu mmoja amesema hivyo. The choice you make will make you. Uchaguzi unaoufanya ndio utakaokufanya uwe hivyo. Ukichagua uzinifu utakuwa mzinzi. Ukichagua uchawi utakuwa mchawi. Ukichagua uchungaji utakuwa mchungaji. Ukichagua umbea utakuwa mbea. The choice you make will make you. Hivyo ulivyo ni kwa sababu ya kile ulichochagua. Yule mbea ni kwa sababu alichagua umbea. Yule mchawi kweli mwanga kwa sababu alichagua. Unachochagua ndicho kinakushepu, ndicho kinakutengeneza. Wewe umechagua nini wewe? Muulize jirani yako, wewe umechagua nini? Kanyika, hujamuuliza wewe bwana. Muulize umechagua nini? Wewe umechagua nini? Ulichochagua ndicho kimekutengeneza hivyo. Tukikuona hivi, mlalamishi, mkorofi, huyu hufundishiki, yani umechagua ndio umekuwa hivyo ulivyo. Nenda kajifunze kutoka kwa Yesu. Yesu anachagua kumpa Martha za uso. Sema za uso. Aangalii kulia wala kushoto, anampiga za uso namna hii. Maana yake alishamuona huyu ni mtu muovu. Nataka nikwambie hivi, ukijua kwamba huyu mtu ni muovu, awe rafiki yako, awe mchungaji wako, awe mzee wako wa kanisa, mpige za uso. Sema mpige za uso. Maana yake usimuonee haya, mpe makavu live kwamba hicho unachokifanya sio. Nichukie usinichukie, we ni mwimba kwaya mwenzangu, lakini unachofanya sio. We ni mchungaji wangu, lakini unachokifanya umepotoka. Mpe za uso. Yesu akaamua kumpa ukweli Martha. Anamwambia Martha, unahangaika, unasumbuka na vitu vingi, hujui kutumia vema uwezo wa kuchagua uliopewa na Mungu. Lakini Mariamu amechagua fungu lililo jema. Glory be to God. Wote Martha na Mariamu wamefanya uchaguzi, lakini Mariamu ametumia vema uwezo wake kuchagua, isipokuwa aliopewa na Mungu. Lakini Martha alitumia vibaya uwezo wake wa kuchagua. Ametumia vibaya uwezo wake kuchagua kwa sababu alichagua jambo lisilo sahihi, jambo lisilo na tija. Anahangaika na makazi, anahangaika na nini, lakini ameacha kujifunza kutoka kwa Yesu. Yuko bize. Ni mara ngapi unachagua mambo yasiyo sahihi? Kuja ibadani ni mgogoro, mgogoro mpaka ufuatiliwe kweli kwa sababu ya uchaguzi uliofanya. Wengine wamechagua kutokusamehe kama nilivyosema, wengine wamechagua kulipiza kisasi, wengine wamechagua kichwa cha Yohana. Yule dogo anauliza mama yake, mama, nimeambiwa nichague nini? Mama yake akampa ushauri kama nguvu za giza, anaambia chagua kichwa cha Yohana bila kujitafakari, naye anasema naomba nipewe kichwa cha Yohana. Wewe umechagua nini wewe? Mariamu, Biblia inasema alichagua fungu Jema. Alichagua kuketi miguuni pake Yesu. Alichagua kumsikiliza Yesu. Alichagua kujifunza kutoka kwa Yesu. Kwa nini ni muhimu kutumia vizuri uwezo wa kuchagua tuliopewa na Mungu? Ni kwa sababu yale unayoyachagua yatakufanya utakavyokuwa. Kama nilivyosema, ukichagua uzinzi utakuwa mzinzi. Ukichagua chuki utakuwa mwenye chuki. Ukichagua uchawi utakuwa mchawi. The choice you make will make you. Martha alichagua kukaa mbali na Yesu, kutojifunza kutoka kwa Yesu. Matokeo yake akawa mtu wa majungu. Matokeo yake akawa mtu wa mahangaiko. Matokeo yake akawa mtu asiye na amani. Matokeo yake akawa mtu mwenye wivu, kwa sababu alichagua kuwa mbali na Yesu. Haiwezekani uchague kujifunza kutoka kwa Yesu alafu uwe mtu mwenye wivu. Haiwezekani uchague kujifunza kutoka kwa Yesu uwe mchawi. Haiwezekani ujifunze kutoka kwa Yesu uwe muasherati. Haiwezekani, kwa sababu unachokichagua ndicho kitakutengeneza. Glory be to God. Oh, tumechagua utakatifu, lazima tuitwe watakatifu. Bwana asifiwe sana. Uchaguzi wa Mariamu kukaa miguuni pa Yesu na kujifunza kusikia neno kulimfanya Mariamu awe mtulivu, kulimfanya awe na amani, kulimfanya awe na unyenyekevu, kulimfanya aweze kutorushiana maneno na dada yake, kwa sababu alijifunza utulivu miguuni pa Bwana. Ukiona watu wanaorushiana rushiana maneno hawana adabu, hawajajifunza kutoka kwa Yesu, ni wahuni. Mtu aliyejifunza kutoka kwa Yesu anajua namna ya kutumia kinywa chake, hata kama ameudhiwa, harushirushi maneno ovyo. Mtu akirusharusha maneno ovyo, jua huyo ni muhuni, hajajifunza kutoka kwa Yesu. Anako mahali pake na kujifunza funza. Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nini kilimpeleka Mariamu kutumia vizuri uwezo wake wa kuchagua aliopewa na Mungu? Moja, Mariamu alijua kuwa kitu cha thamani, kitu muhimu, kitu cha kwanza katika maisha yake ni uhusiano wake na Mungu. Hiyo Mariamu alijua kwamba kitu cha muhimu kwenye maisha yangu, kitu cha kwanza sio kuimba kwaya, sio kuhubiri, sio pesa, kitu cha kwanza cha muhimu ni uhusiano wangu na Mungu. Yaani haijalishi kama nitapata pesa alafu nimevuruga uhusiano wangu na Mungu. Hiyo haiko sawa. Haijalishi kwamba nimepata cheo alafu mahusiano yangu na Mungu yameharibika, hiyo haiko sawa. Mariamu alijua kitu cha muhimu sio kuhubiri, sio kazi na vitu vingine, sio elimu, sio sadaka. Kitu cha muhimu kwangu sio mke wala sio mume, ni uhusiano wangu na Mungu. Kuna watu kwa sababu wameona mwanaume ni wa muhimu sana, wamevuruga mahusiano na Mungu, wamekwenda kwa mahawara huko. Wamevuruga mahusiano na Mungu, wamekwenda kwa mahawara wa kike huko. Kwa sababu kwao mwanaume ndio kitu cha thamani. Yaani yuko tayari kupoteza uhusiano na Mungu kwa sababu ya mwanaume au kwa sababu ya mwanamke. Nakwambia hujitambui. Mariamu alijua cha kwanza cha muhimu sio pesa wala sio mtu, ni uhusiano wake na Mungu. Maana nikivuruga hapo tu nimeharibu. Kwa hiyo uhusiano wako na Mungu ndio utaamua wewe unachagua kitu gani. Uhusiano wako na Mungu ndio utaamua wewe unachagua nini, kama unachagua kutokuja kanisani au kuja kanisani. Eti mtu Jumapili kalala tu anasema amechoka. Kalala tu, amechagua kulala tukasema amechoka. Lakini kazini hakuna siku hata moja anachoka. Ila ikifika Jumapili anasema nimechoka. Ndio utajua kwake mtu wa namna hiyo uhusiano wake na Mungu sio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ni kazi yake na maisha yake mengine uko. Mungu ni baadaye. Wewe umepotea. Point blank, umepotea. Mariamu alijua kuwa ubora wa ndoa yake unategemea mahusiano yake na Mungu. Msingi mzuri wa utumishi wake unategemea mahusiano yake mazuri na Mungu. Msingi mzuri wa mahusiano na watumishi wenzake Na wafanyakazi wenzake, unategemea mahusiano yake na Mungu. Ndiyo maana aliacha vyote akaenda kukaa miguuni pa Yesu, akamwambia Yesu, nifundishe, ninashirikianaje na wasichana wenzangu, ninashirikianaje na wavulana walio katikati yangu, mahusiano yangu na mchungaji. Alikaa afundishwe na Yesu, afundishwe na Yesu. Wewe sijui mwalimu wako ni nani. Ukikaa na wenzako ni makwazo matupu, lugha yako chafu, tabia yako hovyo, mitazamo yako hovyo. Unajifunza kutoka kwa nani? Jambo la pili lililomwezesha Mariamu kufanya uchaguzi sahihi ni imani yake kwa Yesu. Alikuwa na uhakika kuwa Yesu ni mtu sahihi wa kumpa kile anachohitaji katika kuimarisha uhusiano wake na Mungu, na ndio maana ikampa kuamua kuacha kila kitu na kutafuta utulivu kwa Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anasema hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yule ambaye Mwana ametaka kumfunulia. Hamna mahali pengine unaweza kujua na kupata uhusiano mzuri na Mungu isipokuwa kwa Yesu Kristo. Mimi nakwambia acha vyote, wakunyang'anye vyote, lakini usikubali wakunyang'anye Yesu Kristo. Maana ukinyang'anywa Yesu Kristo, oh, umepotea, umepotea. Ndani ya Yesu kuna utimilifu wote wa uungu, kuna uponyaji, kuna uwezesho wa kila aina. Kuna saa unaweza ukamsikiliza mchungaji wako, lakini kuna wakati unahitaji kukaa miguuni pa Yesu ujifunze kutoka kwa Yesu. Unaweza usimuelewe mchungaji wako anapokufundisha juu ya msamaha, lakini ukikaa miguuni pa Yesu, utamsikiliza Yesu. Yesu atakufundisha namna ya kusamehe na atakupa uwezo wa kusamehe. Na hiyo ndiyo iliyo tofauti ya Yesu na mchungaji wako. Sijui kama umenielewa. Tofauti ya Yesu na mchungaji wako ni kwamba hivi, mchungaji ana uwezo wa kukufundisha msamaha, lakini hana uwezo wa kukufanya usamehe. Umenisikia vizuri? Mchungaji wako ana uwezo wa kukufundisha usamehe, uachilie, lakini hana uwezo wa kukufanya uweze kufanya kitendo cha kusamehe. Lakini Yesu ana uwezo wa kukufundisha na kukupa nguvu ya kukufanya usamehe. Mchungaji anaweza kukufundisha uache uasherati, kwamba ni vibaya, lakini hana uwezo wa kukufanya uache hilo tendo. Lakini Yesu ana uwezo wa kukufundisha na akakupa nguvu ya kutokufanya hilo tendo. Huyo ndio Yesu. Hiyo ndio tofauti ya Yesu na mchungaji wako. Kama unamsikiliza mchungaji wako, jifunze na kumsikiliza Yesu, maana yeye ndio ana uwezo wa kukufanya uweze kutenda yale usiyoweza kwa nguvu ya kibinadamu. Nenda mwambie Yesu, siwezi kuacha hii chuki. Yeye ana uwezo. Ndio maana Biblia inasema tunayaweza yote, sio katika mchungaji wetu, katika yeye, yani Kristo anayetutia nguvu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes, jifunze mtu wa Mungu kwenda usikie kutoka kwa Yesu. Jifunze kutoka kwa Yesu. Nagombana na watoto wangu kila siku kuhusu kusoma Biblia. Naambia someni Biblia, someni Biblia. So huko ndiko mtakutana na Yesu wenyewe. Sio mnasema tu baba alisema, baba alisema. Baba amesema kutoka wapi? Tafuteni wenyewe huko muone, tafuteni. Maana huwezi kwenda na Mungu wa baba yako, nenda na Mungu wa kwako. Baba yako amekuonyesha njia tu wa yule Mungu sahihi, mtafute kwa juhudi zako mwenyewe. Yesu anaweza kukufundisha kusamehe, halafu anakupa na uwezo wa kumsamehe, anakuwezesha. Yesu anapomwambia Martha, Mariamu amechagua fungu jema, usifikiri alikuwa anasema juu juu tu, alimaanisha kwamba Mariamu amechagua uwezo, ametumia uwezo wake wa kuchagua vizuri, hajautumia vibaya. Wewe umechemka. Lakini jambo la tatu kilichomsaidia Mariamu kufanya ule uchaguzi wa kukaa miguuni pa Yesu ni shauku ya kumsikiliza Yesu. Ilimsaidia kutumia uwezo wake wa kuamua, wa kuchagua vizuri. Unapokosa shauku, shauku ni kama kiu. Kuna watu leo wamepoteza kiu ya kuja ibadani. Kuna watu wamepoteza shauku ya kusoma neno la Mungu. Kuna watu wamepoteza shauku ya maombi. Wanafanywa kusukumwa kama gari ambayo betri yake imekufa. Nataka nikwambie uko hatarini, uko hatarini. Mariamu alikuwa na shauku, alikuwa na shauku. Kumwamini Yesu ni Kitu kimoja, lakini kuwa na shauku ya kumsikiliza Yesu ni kitu kingine. Unajua, kukaa uweponi mwake, kuwa na shauku ya kupata kitu cha kumsaidia, cha kukusaidia ni jambo lingine, ni jambo lingine. Ukiona umekosa shauku ya kusikia neno la Bwana, ya kusoma neno, yani ukitoka kanisani alipozungumza mchungaji ukafunga Biblia mpaka Jumapili ijayo, wewe uko hatarini. Huna shauku ya neno la Mungu, huna shauku ya maombi mpaka usukumwe kule kanisani. Ni hatari, ni hatari. Nataka nikwambie ni hatari. Na wewe jiangalie, tujiangalie, jiangalie kama ulivyo sasa ndivyo ulivyokuaga. Jiangalie, jipime. Umepoteza shauku. Hebu muangalie jirani yako usoni, mwambie bado una shauku na Yesu kweli? Bado una shauku na neno la Mungu kweli wewe? Angalia uso wake unavyopwaya. Angalia uso wake unavyopwaya. Shauku haipo. Na kama shauku haipo, uko hatarini. Yesu anamwambia Martha, Mariamu amechagua fungu jema. Martha alipoteza shauku ya kukaa uweponi, kusikiliza, kujifunza. Watu wengi tumeokoka, lakini hatuna shauku ya kusikia kutoka kwa Bwana. Hatuna shauku ya kukaa uweponi wa Bwana. Shauku ya Mariamu ilifungua moyo wake ili kuyapa nafasi maneno ya Kristo. Maana alijua kwa neno la Yesu ndio lenye uwezo wa kumsogeza, kumvusha, kumwelekeza namna ya kuishi na majirani zake na vitu kama hivi. Lakini ninapomalizia, ni kitu gani kilimfanya Martha asitumie vizuri uwezo wake kuchagua aliyopewa na Mungu? Jambo la kwanza, Martha huyu lilikuwa ni kutokujali uhusiano wake na Mungu. Martha hakujali. Sema chochote nitakachofanya to hell. After all, mimi natafuta maisha yangu. Nikitaka kuwa na gari, nimenyonga mtu sawa, fanya nini sawa, mradi niwe na gari. Sikia kutoka madhabahuni. Itamsaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote huu na kupata hasara ya nafsi yake? Tumia vizuri uwezo wako wa kuchagua uliopewa na Bwana. Yesu alitumia vizuri. Shetani alikuja akampa uchaguzi, akamwambia chagua kuniabudu mimi, chagua, nitakupa kila kitu. Yesu akamwambia hujanipata, nimechagua kumwabudu baba yangu peke yake, lakini sio wewe. Iko njia Mungu aliyoandaa ya kunibariki, lakini sio hiyo shortcut. Yesu akachomoka. Yusufu alikuwa pale kwa mama Potifa, anaambiwa mwanangu, ukikubali kwenda na mimi maisha yako yatanyoka, kila kitu kwako kitakuwa mteremko. Wewe ni mtumwa tu, una dhiki wewe. Ukikubali kuwa na mimi, kila kitu kitakaa sawa. Yusufu akaangalia namna hii akasema, hujanishawishi, ninatumia uwezo wangu kuchagua vizuri. Akamwambia no, haiwezekani. Daniel alitumia uwezo wake kuchagua vizuri. Walipomwambia abudu hii sanamu, akasema hapana, namjua Mungu aliye hai, siwezi kuabudu sanamu. Akasema no, akasema no, akasema no. Shadraka, Meshaki na Abednego walisema no walipolazimishwa wachague mambo yasiyostahili. Wewe mbona umepoteza uwezo wa kusema no? Kila ukiguswa na mwanaume unashindwa kusema no. Kila mwanamke anayekuja mbele yako unashindwa kusema no. Wanakuja wachawi kukuingiza kwenye uchawi, unashindwa kusema no. Oh, muombe Mungu akupe neema ya kuweza kusema no. Muombe Mungu akupe neema. Usidiskasi na dhambi, usidiskasi na dhambi. Leo hii kanisa limeingia hatarini. Wachungaji, maaskofu wanakaa vikao eti kupiga kura kuangalia kwamba wanaruhusu ushoga au hawaruhusu, wanaruhusu wachungaji wa shoga au vipi? Come on, neno la Mungu liko wazi. Unafanyaje discussion na dhambi kwamba ushoga ni dhambi? Unawezaje kuwekea kikao ukadiskasi ndani ya kanisa kukubali mashoga? Haiwezekani. Lazima tutumie uwezo aliyotupa Mungu wa kuchagua. Tukatae dhambi, tukatae maovu, tumchague Mungu aliye hai. Maana Biblia inasema hatukuitiwa uchafu, tumeitiwa utakatifu. Kama uko hapa, jua leo kwamba haujaitiwa uchafu kwenye ufalme wa Mungu. Tumeitiwa utakatifu. Glory be to God. Lakini Mungu ametoa hiari. Aliye mchafu aendelee kujichafua, aendelee. Amepewa uwezo wa kuchagua. Na aliye mtakatifu aendelee kujitakasa. Lakini matokeo, kila mtu atayapata ya kwake.
Kila mtu atapata ya kwake. Kwa hiyo uchaguzi wa Martha ulitosha kutueleza kuwa Mungu kwake sio namba moja. Uchaguzi wa Martha ulitosha kutueleza kwamba uhusiano wake na Mungu ukoje. Nikiangalia uchaguzi wa mambo unayoyafanya kwenye maisha yako, inatosha kuniambia mimi kama mchungaji kwamba wewe sio Mkristo ninayeweza kukutegemea. Hakuna. Unaweza ukaniangusha wakati wowote kwa sababu ya uchaguzi ulionao. Fake. Fake. Mtoto wa kiume unajua kabisa kule unakokwenda ni kwa mtoto wa kike, hana baba hana mama, ni chumba chake. Unachagua kwenda, unachagua kwenda, unakaa kabisa na kitandani unakaa kaa, wala una wasiwasi, umechagua. Unaletewa na chakula na unakula kabisa. Wewe umechagua nini? Mtoto wa kike unakwenda kwa mtoto wa kiume, unajua kabisa ni mtoto wa kiume, hakai na wazazi, unakwenda unakaa kabisa na unafagia chumba chake. Wewe umechagua kitu gani? Wewe umechagua kitu gani? Kama ufahamu wako na wa kwangu umefungwa, maana inawezekana shetani, unajua, anaweza akakufunga ufahamu ili unaye mke pale ndani, lakini humuoni kama ni mwanamke. Kwa hiyo unafanya uchaguzi wa mambo mengine. Ukifungwa ufahamu wako hivi, utafanya uchaguzi mbaya hujawahi kuona. Nataka kuambia watoto wangu, maombi yatakusaidia kutoka kwenye mitego ya adui. Unaweza ukaipa kazi ya Mungu namba moja, Mungu ukampa namba mbili. Usifanye hivyo. Chagua kumpa Mungu namba moja. Ndio maana focus yake huyu Martha haikuwa kwa Yesu, ilikuwa kwenye mahangaiko, kwa sababu Mungu kwake ilikuwa namba mbili. Hakumuona Yesu kama ana umuhimu msingi katika maisha yake. Kwa hiyo ilimfanya focus yake iwe kwenye vitu, kwenye mahangaiko na si Yesu Kristo. Wewe unahangaishwa na kitu gani kinachokufanya usikae miguuni pa Yesu? Yesu anamrudisha katika focus, anamwambia Martha, unasumbuka na kuhangaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu jema. Maana yake jifunze kutoka kwa ndugu yako. Jambo la pili, Martha alikosa roho ya kufundishika. Alikosa roho ya kufundishika. Martha alishindwa kujifunza kutoka kwa Mariamu. Alibaki analalamika tu, alibaki kushutumu mdogo wake tu, alibaki kusema sema tu hivyo. Alijiona kwamba yeye yuko sahihi sana, lakini Yesu hakumkopesha. Anamwambia Martha, unahangaika na vitu vingi, lakini kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na ndugu yako amechagua fungu jema. Maana yake nenda kajifunze kwa mdogo wako. Acha ujuaji, acha ujuaji, kuwa na roho ya kufundishika. Kuna watu hawafundishiki. Ngoja niwaambie watoto wangu, kusoma sio mpaka uende darasani tu namna hii. Kusoma hapa, hata hivi tulivyokaa hivi, unamuona mwenzako alivyovaa vile, unajifunza, unasema natamani huyu mtu anavaa mavazi ya heshima kweli, natamani. Unajifunza. Unamuona mwenzako anavyopata matatizo, namna anavyoyahandle, unasema kwa kweli natamani busara yake huyu. Unajifunza. Yaani Mungu anakuwekea mtu mbele yako wa kujifunza. Lakini Mungu anaweza akakuwekea watu wazuri na huoni cha kujifunza, maana yake ufundishiki. Hivi humu ndani humu hujawaona watu wote ambao unaweza ukajifunza kwao mambo mazuri? Hujaona? Na shetani vile vile anakuwekea watu wabaya karibu yako ili ujifunze tabia zao. Nasema mbona yule tunasali wote lakini namuona tu tabia zake hivi na bado nasali tu. Unapotea. Jifunze yaliyo mema, usijifunze kwa mtu aliyofeli. Usijifunze kwa mtu aliyofeli. Unajifunza kwa muasherati, unajifunza nini? Unajifunza kwa mzinifu, unajifunza nini? Jifunze kwa mtu aliyofaulu, usijifunze kwa mtu aliyofeli. Atakwambia nini huyo? Maana atakwambia tu, atakwambia kwa kweli kibinadamu hii ni nguvu, hatuwezi, hatuwezi. Huyo ni pepo, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kataa maneno ya kijinga ya namna hiyo.
Kama huwezi sema wewe huwezi, umeshindwa wewe, lakini sisi tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Mtu ambaye hana malengo, hajui asimamie wapi, ni hatari sana. Tunamuona Martha anamshawishi Yesu amtoe Mariamu katika uwepo, amtoe katika utulivu, amtoe katika kumsikiliza. Anamwambia Yesu, mwambie ndugu yangu atoke huko aje anisaidie. Maana yake amtoe kwenye uwepo, amtoe kwenye hali ya kumcha Mungu, amtoe. Nataka nikwambie hivi, shetani anaweza akatumia watu wakutoe kwenye uwepo ulionao mbele za Mungu aliye hai. Wengine ni marafiki zako huko kanisani, wengine ni waimba kwaya wenzako, wengine ni waumini wenzako. Kaa chonjo na Yesu wako, kwa sababu watakutoa kwenye uwepo, watakutoa kwenye mahusiano yako mazuri. Usikubali, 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 kwa sababu watu wako makanisani, lakini tumetofautiana. Tumeanza mwaka, wengine tumejikabidhi kwa Bwana, lakini wengine wameanza mwaka wako makanisani, lakini walienda kujikabidhi kwa waganga wa kienyeji, lakini wote tuko kanisani. Umenisikia vizuri au unataka nirudie? Nasema hivi, tuko kanisani, na ninapozungumzia kanisa usiangalie tu hili. Tuko kanisani, tumejikabidhi mwaka kwa Bwana, lakini wengine wamejikabidhi kwa shetani, maana wamekwenda kwa waganga wa kienyeji. Mume wangu mwaka huu, mtoto wangu mwaka, lakini ni Mkristo, yuko kanisani na anasema ameokoka, kajikabidhi kule na yuko hapa. Atakushauri nini? Kaa miguuni pa Yesu. Usikubali mtu akutoe kwenye uwepo wa Bwana, na kama utakubali imekula kwako. Kumbuka tulisema nini? Tuna neno letu lile kukumbuka ni nini? Mtu akija na maneno yake unamwambia nini? Maana yake kitu cha kwanza ni uwepo wa Mungu aliye hai kwenye maisha yangu. Ng'ang'ana asikutoe mtu hapo, asikutoe mtu. Kaa kwa Yesu, jifunze, jifunze kutoka kwa Yesu. Yule yoyote anataka kukutoa kwenye uwepo wa Yesu, huyo ni adui yako namba moja. Pambana naye vikali kabisa. Lakini Yesu anakataa. Anambia usipokuwa makini, wapo marafiki zako watakutoa katika uwepo wa Mungu. Ndugu zako wanaweza kukutoa uweponi. Mke wako anaweza kukutoa uweponi. Wafanyakazi wenzako wanaweza kukutoa kwenye uwepo wa Bwana. Wao hawaoni umuhimu wa wewe kukaa uweponi mwa Bwana, kama vile Martha ambavyo hakuona umuhimu wa Mariamu kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Anamwambia Yesu, mtoe huyo, mtoe huyo. Ndugu zako hawawezi kuona umuhimu wa wewe kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Marafiki zako hawawezi kuona umuhimu wa wewe kukaa uweponi mwa Bwana. Lakini wewe ndio unajua thamani ya kumtafuta Yesu. Unajua thamani unayopata kutoka kwa Yesu. Usikubali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tumia uwezo wa kuchagua. Tumia vizuri uwezo wa kuchagua uliopewa na Mungu vizuri. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Tumia. Waimbaji mngekuwa mmeshakuja hapa mbele. Uwezo uliopewa na Mungu wa kufanya uchaguzi utumie vizuri. Vinginevyo utakuja kujuta kwenye maisha yako. Na ninaomba ujumbe huu Roho Mtakatifu augonge kwa muhuri wake vizuri kwenye moyo wako. Kila unapofanya uchaguzi, jiulize na kumshirikisha Roho Mtakatifu kwamba uchaguzi huu wa haya ninayoyaongea ni mzuri au ni mbaya, kwa sababu hata maneno ninayoyaongea ni uchaguzi. Umechagua. Unavyomtukana mtu umechagua kumtukana, unavyomsema umechagua. Kwa hiyo hata kwenye maneno mshirikishe Roho Mtakatifu kwamba nachagua maneno gani. Nipe neema ya kutumia vizuri uchaguzi, uwezo wa kuchagua ulionipa katika kuongea na katika kutenda. Jesus.